Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Kwa wale watazamaji ambao mnatoka nchi za Kifaransa, basi mimi nikwambie tu kwamba comment ça va, bonjour. Lakini kama mnatokea Uswahilini kama kawaida, Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, popote pale ulipo ambapo Kiswahili kinakuwa kinaeleweka vizuri, mimi nikwambie tu kwamba habari yako ni vipi? Karibu sana. Hii ni Umela Media, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani, na hii leo nimekusogezea ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club kuhusiana na mchezaji mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anaugulia majeraha ndani ya Simba Sports. Sasa taarifa gani mpya ambayo imetoka kuhusiana na Chama? Basi ni kama bado hujabonyeza neno subscribe, kabla sijakujuza chochote, basi bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuziruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa ni muda mrefu Clatous Chota Chama hajaonekana kwenye dimba katika mechi tofauti tofauti ambazo Simba Sports wamezicheza, lakini kwa hivi sasa ripoti ambazo zimetufikia mezani ni kwamba Chama tayari ameshapona majeraha yake na yupo tayari kwa ajili ya kumalizia mechi za Simba Sports ambazo zimesalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara na kuendelea kuitafuta nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi ili waweze kupata nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaokuja wa mashindano, kwa sababu nafasi ya kwanza kwa hivi sasa ndio hiyo Young Africans washachukua kitambo, vita iliyobaki ni ya pili hapo kati ya Simba na Azam. Sasa mara baada ya kuwa Chama amerejea, pia ripoti za kuhusiana na tetesi za yeye kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports au kuondoka nazo zimezidi kushika kasi, ambapo mpaka hivi sasa imeelezwa kwamba mabosi wa Simba Sports wameshaanza mazungumzo na Clatous Chota Chama kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kumbakisha ndani ya Simba Sports ambayo kwa hivi sasa ni moja kati ya clubs ambazo wanahitaji mabadiliko makubwa sana kulingana na kushindwa au hali ambayo wanaipitia hivi sasa ya kushindwa kutimiza malengo ambayo walikuwa wamepanga katika msimu mzima, kwa sababu ukija kwenye namba hivi sasa Simba Sports hawajatimiza lengo lolote kubwa ambalo walikuwa wameliweka, ukiondoa swala zima la kuchukua ngao ya jamii kabla ya ligi kuu kuanza na kuchukua kombe la muungano ambalo na lenyewe limetokea tu, lakini ratiba yake haikuwepo wakati ligi inaanza. Sasa ili kuendelea kuimarisha Simba Sports, wachezaji wanahitajika. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanahitajika ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye kwa hivi sasa mabosi wa Simba wameendelea naye kwenye mazungumzo, lakini bado inaonekana hawajafikia kwenye makubaliano, na Chama bado anaendelea kukitikisa kiberiti kwa sababu ukiangalia imeonyesha kwamba kuna baadhi ya clubs ambazo zinamtaka, nyingine kutoka Uarabuni, lakini pia Tanzania amekuwa akihusishwa kwenda klabu ya Young Africans, ajapokuwa Yanga wenyewe kwa upande wao nao hawajasema chochote kuhusiana na Clatous Chota Chama, ila tu zipo tu zile kauli za kusema kwamba Chama huitumia Yanga kwa ajili ya kuongeza mafao yake ndani ya Simba Sports, kwa sababu kama Simba akisikia kwamba Chama huenda akatimkia Yanga, na basi mabosi wake wanajikuta wanakaza buti kweli kweli, na wanakuwa wanampa mahitaji ambayo anakuwa anayataka kwa wakati bila kucheleweshewa. Yote kwa yote, tuone urejeo wa Chama ndani ya kikosi cha Simba kama atapata nafasi chini ya kocha Juma Mgunda, kwa sababu tokea Juma Mgunda aanze kuifundisha Simba Sports Club, Chama hajawahi kucheza mechi yake hata moja tokea alivyokuwa ameondoka Abdelhak Benchikha. Tuone ni kipi ambacho kitatokea hivi sasa.